Yes, ebana, hatimaye Young Africans wamerejesha makali yao kwenye ligi kuu ya NBC baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club kwa bao 1-0. Lakini ilikuwepo skendo ambayo ilikuwa inahusisha kwamba Young Africans masindano sijui mabomba ya nini yameonekana kwenye dressing rooms, miongoni mwa dressing rooms ya pale Azam Complex Chamazi. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza na kuwatolea povu, lakini pia kuwachana wale wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa za uzushi, lakini pia wakizungumzia vibaya Young Africans, akisema kwamba, naomba kunukuu alichokisema Ali Kamwe: hizi ni propaganda za kipuuzi zinazoanzishwa na wapuuzi wachache, lengo lake ni kututoa kwenye focus ya mchezo. Hili haliwezi kufanikiwa. Hii ni klabu kubwa na inajua hatua zake na tuko makini mno. Hatuwezi kuyumbishwa na wapuuzi wachache ambao kazi yao ni kutaka kuichafua brand Young Africans. Lakini pia itakapofika hatua tutachukua sheria stahiki kwa wale wote ambao wanahusika na uchafuzi wa brand Young Africans. Tunakwenda kwa nguvu kubwa leo na tunaendelea kusaka alama tatu, halafu tena tutarejea tena kileleni kwa ajili ya kuendelea kupigania ubingwa mpaka mwisho. Hatutaki kushuka kileleni na tunataka kukaa hapo. Kuna timu huwa inasimama kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa masaa ikitushikia nafasi. Ikiwa sisi bado hatujacheza, wao wanapata nafasi ya kukaa pale juu. Akili kubwa na akili yetu kwa sasa ni kuendelea kusalia juu ya kilele cha msimamo, na inshallah tutasimama hapo mpaka mwisho wa msimu. Mwisho wa siku tutapewa kombe letu kama ilivyo ada. Hizi propaganda ambazo zinaendelea, mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans, tunaomba wazipuuze kwa sababu lengo lao ni kututoa kwenye focus ya michezo inayofuata. Lengo lao ni kutaka kuona anguko la klabu bora barani Afrika kwa hivi sasa. Lakini kwa wale wote pia ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuichafua brand Young Africans, kuendelea kutumia kama sehemu ya kwenda kutafuta anguko ndani ya klabu Young Africans, basi wataweza kuchukuliwa sheria. Akizungumza haya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe mara baada ya mchezo dhidi ya Tabora United kutamatika, alizungumza akiwa na hasira kali kweli kweli. Yes, Young Africans wamerejea katika ubora wa hali ya juu. Wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club, lakini ni mechi ambayo walipoteza kwa sababu ya kadi nyekundu. Kuna msemo uliokuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Yanga hii unaifungaje? Sasa Yanga ile inafungwa ikiwa ipo pungufu, kwa maana Yanga bila kadi nyekundu hauwezi kuwafunga, lakini bado watakupelekea moto licha kuwa wako pungufu. Somo hilo waliliona kwa kikosi cha Azam Football Club wakati wakicheza na Young Africans. Mara baada ya performance bora ya mchezo wa leo, kocha Miguel Gamondi anasema na anaendelea kusisitiza, sisi Young Africans ni klabu kubwa. Ukosefu wa Ibrahim Abdullah Bakar, Nixon Job, Yao Kouassi Attohoula hakutaifanya Young Africans kuondoka katika ubora wao ambao wamezoea kuuona katika siku zote za hivi karibuni na zijazo. Bado kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuchukua nafasi, lakini pia wakaonyesha kitu kikubwa kutokana kwamba Young Africans ni timu ambayo ina kikosi kipana. Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana kila sababu ya kuipambania jezi ya Young Africans na nembo ya Young Africans kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakitarajia kutoka kwa watu wengine kinakwenda kuwa na matokeo chanya, hasa kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini sasa jambo jema ni kwamba ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara bado hawataki kushuka pale juu, kwa sababu kileleni kuna baridi kubwa. Timu ambayo inaongoza inapaswa kusimama pale mpaka mwisho wa msimu. Jambo kubwa ni kwamba baada ya mchezo hii tunaelekea kwenye mapumziko na tutarejea tukiwa tumeimarika zaidi, na watu wengi watarajie mazuri kutoka kwa kikosi cha Young Africans. Akizungumza hayo kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Angel Gamondi. Yes, ebana, hatimaye Young Africans wamerejesha makali yao kwenye ligi kuu ya NBC baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club kwa bao 1-0. Lakini ilikuwepo skendo ambayo ilikuwa inahusisha kwamba Young Africans masindano sijui mabomba ya nini yameonekana kwenye dressing rooms, miongoni mwa dressing rooms ya pale Azam Complex Chamazi. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza na kuwatolea povu, lakini pia kuwachana wale wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa za uzushi.
Lakini pia wakizungumzia vibaya Young Africans akisema kwamba, naomba kunukuu alichokisema Ali Kamwe: hizi ni propaganda za kipuuzi zinazoanzishwa na wapuuzi wachache, lengo lake ni kututoa kwenye focus ya mchezo. Hili haliwezi kufanikiwa. Hii ni klabu kubwa na inajua hatua zake na tuko makini mno. Hatuwezi kuyumbishwa na wapuuzi wachache ambao kazi yao ni kutaka kuichafua brand Young Africans. Lakini pia itakapofika hatua tutachukua sheria stahiki kwa wale wote ambao wanahusika na uchafuzi wa brand Young Africans. Tunakwenda kwa nguvu kubwa leo na tunaendelea kusaka alama tatu, halafu tena tutarejea tena kileleni kwa ajili ya kuendelea kupigania ubingwa mpaka mwisho. Hatutaki kushuka kileleni na tunataka kukaa hapo. Kuna timu huwa inasimama kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa masaa ikitushikia nafasi. Ikiwa sisi bado hatujacheza, wao wanapata nafasi ya kukaa pale juu. Akili kubwa na akili yetu kwa sasa ni kuendelea kusalia juu ya kilele cha msimamo, na inshallah tutasimama hapo mpaka mwisho wa msimu. Mwisho wa siku tutapewa kombe letu kama ilivyo ada. Hizi propaganda ambazo zinaendelea, mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans, tunaomba wazipuuze kwa sababu lengo lao ni kututoa kwenye focus ya michezo inayofuata. Lengo lao ni kutaka kuona anguko la klabu bora barani Afrika kwa hivi sasa. Lakini kwa wale wote pia ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuichafua brand Young Africans, kuendelea kutumia kama sehemu ya kwenda kutafuta anguko ndani ya klabu Young Africans, basi wataweza kuchukuliwa sheria. Akizungumza haya afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe mara baada ya mchezo dhidi ya Tabora United kutamatika, alizungumza akiwa na hasira kali kweli kweli. Yes, Young Africans wamerejea katika ubora wa hali ya juu, wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club, lakini ni mechi ambayo walipoteza kwa sababu ya kadi nyekundu. Kuna msemo uliokuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Yanga hii unaifungaje? Sasa Yanga ile inafungwa ikiwa ipo pungufu, kwa maana Yanga bila kadi nyekundu hauwezi kuwafunga, lakini bado watakupelekea moto licha kuwa wako pungufu. Somo hilo waliliona kwa kikosi cha Azam Football Club wakati wakicheza na Young Africans. Mara baada ya performance bora ya mchezo wa leo, kocha Miguel Gamondi anasema na anaendelea kusisitiza, sisi Young Africans ni klabu kubwa. Ukosefu wa Ibrahim Abdullah Bakar, Nixon Job Yao kwa Setula hakutaifanya Young Africans kuondoka katika ubora wao ambao wamezoea kuuona katika siku zote za hivi karibuni na zijazo. Bado kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuchukua nafasi, lakini pia wakaonyesha kitu kikubwa kutokana kwamba Young Africans ni timu ambayo ina kikosi kipana. Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana kila sababu ya kuipambania jezi ya Young Africans na nembo ya Young Africans kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakitarajia kutoka kwa watu wengine kinakwenda kuwa na matokeo chanya, hasa kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini sasa